Jina naitwa Sidiki Kaduma, ni katibu wa hamasa na matukio mkoa wa Njombe, tawi la Simba. Kesho kiufundi, naona kocha kwanza apange kikosi ambacho kitakuwa cha ushindani zaidi na tufanye kazi ya kushambulia toka mwanzo mpaka mwisho. Kwanza kabisa mashabiki waliopo kule Zanzibar, waliopo kutoka Dar es Salaam wameelekea mitaa ya kule Zanzibar kwa ajili ya kushuhudia Simba akinyakua kombe. Hatuna wasiwasi, najua mchezo utakuwa mgumu, lakini tumejipanga kuhakikisha kuwa tunaibuka ushindi na kutoa taji la Mapinduzi Cup. Tuna asilimia kubwa kuwa kombe tutalichukua kwa sababu kikosi cha mwaka jana na mwaka huu ni tofauti. Mwaka jana wachezaji walio wengi walikuwa hawapo. Wenzetu Yanga ambao tulicheza nao fainali walikuwa wametimia, japo tulitolewa kwa penalty, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa yetu. Lakini kwa mwaka huu tumejipanga kuhakikisha hatufiki hata kwenye penalty, tunamaliza biashara mapema kabisa. Kikosi cha Simba ni kipo vizuri. Kwa mfano tukitazama pale mbele tuna mchezaji kama Papi Sako, yule dogo ni hatari. Kwa hiyo tuna imani naye na hawa wachezaji wengine. Tukitazama kikosi cha Simba kilivyokuwa kinaanza ligi, kidogo kilikuwa hakina muunganiko, lakini kwa sasa tatizo asilimia kubwa ilikuwa ni kama majeruhi walikuwa wengi, lakini kwa sasa wachezaji walikuwa majeruhi wamerudi, japo wachache kama Tadeo Lwanga yule bado hajawa sawa, lakini Kanute katikati pale kiungo akicheza na Mkude hatuna wasiwasi. Pale mbele Kagere yupo, Sako yupo, akina Dilunga wapo, nyuma Onyango mzee mzima, hatuna wasiwasi. Inonga naye anapandisha mashambulizi, wala hatuna wasiwasi na kikosi chetu. Na tukiongezea usajili wa wachezaji wachache, najua timu yetu itakuwa nzuri sana. Tukiangalia Azam tumetoka nao kucheza nao kwenye mchezo wa ligi kuu hapa karibuni na tumewafunga goli 2-0. Hivyo ni timu nzuri, hatuwezi kuidharau kwamba ni timu labda haina kiwango, ina kiwango, lakini na sisi tumetimia zaidi. Kwa hiyo tutapambana. Kwa ile ni fainali, kwa hiyo hatuwezi kubeza kwamba labda tuwadharau, lakini na sisi tumejipanga kuhakikisha tunawafunga na kuchukua kombe na kurudi nalo Msimbazi. Kwa usajili wa Simba na asilimia kubwa tumefanikiwa, hatujafeli, kwa sababu wachezaji waliosajiliwa ni wachache ambao kama kina Duncan Nyoni wale ambao walikuja wamefanya mazoezi kidogo, lakini hawajapata nafasi ya kumshawishi mwalimu na kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Lakini kwa wale ambao waliobaki sina wasiwasi nao, ni wachezaji wazuri. Akitazama pale kiungo Kibu Dennis, Sako pamoja na Kanute, hawa wachezaji wako vizuri. Kwa hiyo kwa ongezeko lao kwenye kikosi najua tutafanya vizuri, na kwa siku chache zilizobakia kama siku mbili tatu hivi, naona dirisha la usajili ndio linakuwa linafungwa. Hivyo na imani kuna wachezaji wazuri ambao wataingia, kwa maana pale Simba pale mbele tuna tatizo kidogo la striker. Inabidi tupate striker ambaye ana uwezo wa kuzifumania nyavu. Hivyo tunauamini uongozi kwa utafanya usajili mzuri na kuweka timu yetu ikae katika mazingira mazuri zaidi na yenye ushindani, kwa sababu tunakabiliwa pia na michezo ya kimataifa. Maana ndio Simba pekee ambayo ipo katika kinyang'anyiro hicho cha kuhakikisha inatetea Tanzania, inawakilisha Tanzania kimataifa zaidi. Mimi nawaambia wasiwe na wasiwasi kwa sababu Simba size inakokwenda inakwenda kuzuri. Kwa hiyo wawe na amani kabisa, wale wasio na pressure yoyote. Miaka yote huwa tunakuwa hivyo hivyo, tunapoanza tunakuwa kidogo tuna wasiwasi, lakini baada ya siku zinavyozidi kwenda timu inakaa vizuri na inafanya vizuri. Kwa hiyo wawe na amani kabisa.
Kwa majina naitwa Matilda Mwaike, ni katibu msaidizi wa hamasa mkoa wa Njombe. Mashabiki wa Simba mkoa wa Njombe nawaambia waje kwenye vibanda umiza, wawe na imani na timu yao. Tuna timu bora, tuna timu imara, hakuna shaka. Yaani kesho kombe ni letu. Azam tumeshawazoea, mara nyingi tunawafunga, si chochote kwetu, hatuwaogopi. Tunajua wako vizuri, lakini hatuwaogopi. Vijana wetu wako vizuri, wanajituma, wanajua nini wanaenda kukifanya uwanjani. Kwenye ligi kuu naiona Simba ikifanya mambo makubwa sana. Kwanza kabisa kombe mwaka huu tunabeba, hilo haina shaka na wala hakuna kuuliza. Na hata huko tunakwenda shirikisho, Nina imani tutafika mbali sana kwa sababu tumeshazoea, ni kawaida yetu. Tumetolewa klabu bingwa lakini tupo shirikisho. Lakini watani wetu upande wa pili hawajielewi. Kwa nini nasema hawajielewi? Tumewabeba. Wameenda klabu bingwa lakini bado anasema wameenda kwa uwezo wapi? Sawa, nafasi ya pili, lakini bila kufanya vizuri sisi wangeenda wapi? Wale ni watoto wetu, watu heshimu, watupe heshima. Wana timu bora, hii ni nguvu ya soda. Nguvu ya soda ametangulia, tuna baiskeli ya miti. Wanaume tunafuata, ubingwa ni wetu. Wala wasijinasibu kwamba sio nini nini, hapana, ubingwa wetu. Mpango wa kesho kati ya mechi ya Azam na Simba. Simba tutamaliza kazi ndani ya dakika 90.
Na mimi nitakuja huko, nitakuta huko kwamba nikabadilishe uniform.
Hakuna cha kwenda kwenye matuta. Ajibu yupo kule, alikuwepo Yanga lakini alifanya nini? Hakufanya chochote. Yupo upande wa pili kesho Azam, lakini hatuna shaka naye.
Si ndio nilikuwa kwenye kikao.
Yule ni mtoto wetu, tumemlea wenyewe.
Maana sisi tunajua ukiwa kwenye kikao lazima uwe na sare.
Hatuna shaka naye.
Okay, asante sana.
Kwa jina naitwa Mary Mgimba, mkazi wa Njombe na mhasibu wa tawi la Njombe.
Ionaje fainali?
Sisi tuna uhakika kwa sababu timu yetu iko bora, Tanzania yote ni timu bora Simba, na tunawaka kesho tunarudi na kombe letu kama kawaida. Ina wachezaji wanaojiamini, wenye nguvu. Sisi tunakula chakula bora, lakini sio chocolate kama Azam.
Okay, neno lako la mwisho kwa washabiki wa Simba.
Jamani, mashabiki wote Bandaumiza, uwanjani wote tukajae wote, tukarudi na kombe. Usijali, yani kubeba kombe sisi ni kawaida yetu na yamejaa kule.